Wakazi wa sehemu hii ya Webuye East kwa kujitokeza kwa wingi. Wamekuja wengi sana. Tumeanza zoezi lenyewe takriban saa 2 asubuhi kulingana na utaratibu uliowekwa. Tulianza mapema, kila kitu kiwa mpangilio. Tunaangalia kwamba tukaweza kusajili wale ambao watajiunga na vitengo tofauti tofauti katika jeshi letu la Kenya. Siku ya leo katika eneo hili Webuye East tunasajili wanajeshi kwa vitengo tofauti tofauti. Kitengo cha kwanza kama ilivyotangazwa katika jeshi, katika vyombo vya habari ni maafisa wa majukumu ya jumla, General Service Officer Cadets. Kitengo cha pili ambacho tunaendelea kusajili ni maafisa wa majukumu ya ujumla wenye vyeti vya vyuoni, General Service Officer Cadets Graduate. Kitengo cha tatu cha maafisa ni maafisa wenye majukumu maalum, yani specialist cadets. Vile vile tunasajili askari wa majukumu ya jumla, General Duty Recruits, na vile vile askari wa majukumu maalum, tradesmen and women. Na kitengo cha mwisho ambacho tunachukua ni askari wazee, ukipenda constabulary. Sife moyo, wasife moyo. Kazi ya jeshi ni kazi ya kujitolea na hufai kufa moyo wakati wowote ule. Wajaribu tena wakati mwingine, na wanaweza kuja kusajiliwa wapate nafasi ya kujiunga na waweze kutumikia nchi yao katika Kenya Defence Forces.
Ni mwema, natoka katika eneo la Namarambi. Nimekuja, zoezi hili limekuwa fair and actually ukiangalia wenye tuko hapa, we've been struggling all of us, na kwa wale wenye wamepata chance, we shall represent you well and we hope you give us the energy and motivate us while at home, because this is just but the beginning. We hope to serve the country with all our hearts and all our minds. Thank you.
Zoezi ya leo imekuwa nzuri, imekuwa free and fair, na kwa wale ambao hawaja make it, wajaribu next time. Every person has his luck this time. We will work our best so that we can make it.
Zoezi imekuwa free and fair, naweza sema. Kwa wale ambao hamjafaulu, mi nawaambia tu there is always next time. Mjaribu tu bahati yenu, hata nyinyi mtapata. Mi nilijaribu ya kwanza, nimerudi ya pili nimepata. Si kufa moyo, sasa msikufe moyo.
Sam Wanjala Wafula from Division of the East. Kusema ukweli, zoezi limekuwa sawasawa, lakini upande wa kuchagua haujafanya fair vizuri. 'Cause how come mtu anaweza akakimbia 400 km akuwe number one, ufike kwa field tunangoja karibu 5 minutes, watu wengine ndio wanaanza kufika, number 2 anafika. Then mara ya kwanza nilikuwa nishapimwa maneno ya dental cavities, physicals niko sawa. Then at the end tunamaliza, wanaenda kupima, wanasema sijui ati niko na dental cavities problem. So how come inaweza ikakuwa hivyo aje? So kitu naweza nikasema serikali ibadilishe hii maneno, ituangalie.
Kwa majina naitwa Rachel Nekesa Wanjala. Training imekuwa sawa, tumekimbia huko nje. I was number one kwa madem. Nikashinda maboi, tulikuwa tunakimbia na maboi, nikawashinda. Kakuja hapa hivi tukafanya physical training hivi kidogo kidogo. Tukaenda medical, wakanipima, niko sawa kwa kila kitu. Then tukaenda huko, kufika huko ndani, wakasema sijui wanaangalia nini kwa mwili. Then wakanipata na alama kadogo tu hivi na wananiambia hiyo alama siwezi qualify. Sasa sijui nani, hata si alama ati alama kubwa, ni kadogo tu.
Mimi naitwa Joshua Barasa, nikiwa mkaaji wa Webuye East. Mimi nilikuja na watoto wawili, msichana na kijana. Kijana amekuwa namba 1, msichana amekuwa namba 2. Lakini upande wenye amekuja kurecruit watoto sijafurahia nao kabisa. Nashindwa ni umaskini inafanya sisi tumetupwa nje ama nini? Juu mtoto amekuwa namba 5. Amekuja amepewa position number 1, amepewa barua. Wangu ndio niko narudi naye nyumbani. Nataka nijue serikali, tumeambiwa na mkubwa wa jeshi akisema hii kitu inaenda kuwa free and fair. Hii kuwa fair.